You are fine, I'm also fine. Look at your friend, namuuliza uko namna gani? Na umjue ako namna na akujibu. Saa ingine ni mzuri kuongea na mtu wako namna gani? Pengine hata mlipoingia hujasalimia yeye. Pengine hata hujaongea na yeye. Na alimisi kuongea na wewe. Hata uangalie amevaa aje. Umtengeneze mahali. At least be your brother's keeper. Be your brother's keeper. Ni mzuri hiyo. Na ninakupea hiyo jukumu kuangalia hiyo rafiki yako wako namna gani. Si ni sawa? Ukiona koti mfuko iko juu natengeneza yeye. Na wewe ukitengeneza usiende kujitengeneza. Si Bwana Yesu asifiwe. Okay, thank you so much. You may take your seats. Lovely. Okay. I don't know why leo nasikia tempted kutumia hapa. Maana napenda hapa sana, lakini leo nakuwa tempted kutumia hapa. Na sababu zipo. So thank you so hiyo ndio inaniingiza katika hali ya kufikiri nitumie hapa. Ingawa mimi if you cage me here, ukinicage hapa mimi siwezi hubiri. I think you have noted that. What I mean by caging, Ukinifungia. So mimi ni mtu mobile. Si ni sawa? Na kila mtu ana neema yake, si ndio hiyo? Kuna mwingine anasimama hapa na hubiri sermon yote inaisha, hata ondoki hapa. Na hiyo ni grace yake. We have different measures of grace. Si Bwana Yesu asifiwe. Okay. Leo ni ibada ya kupokea watoto na sijui, okay, leo nitakurudisha tu hapo, pengine nikukumbushe, maana hata wakati mwingine ni vizuri kukumbushana. Kuna kitabu huwa tunasoma kinaitwa Kumbukumbu la Unafikiri kwa nini iliitwa hivyo? God was calling them back to remembrance. Mungu alikuwa anawarejesha awakumbushe mambo aliyokuwa amesema. Si ni mzuri? Saa ingine si mbaya kukumbushanaga mambo, because tunaweza enda mpaka tusahau. Si Bwana Yesu asifiwe. Now, hali ya kupokea, ibada ya kupokea watoto ni kitu ambacho kwangu mimi nakichukua cha maana sana sana. Ingawa pengine kwa mazoea yetu jinsi tulizoea, tuliona kama ibada ya kupokea mtoto ni kuleta tu mtoto aombewe alafu upate cheti, mambo inafika hapo. But it's of great importance. It's of great importance. Right? Na nianze kwa kusema hivi, wazazi kama tupo nikiwaongoza, the greatest project you should ever have, get that right, the greatest project you should ever have, si kujenga manyumba, si kununua magari, ni investing in your children. Hello, let me come again. The greatest investment you should ever make ni investing in your children. So that hata ukiondoka, kama utaondoka ukienda, utaitwa na Mungu, umeridhisha watoto wako kitu. Si Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa kawaida si mbaya, maana ni vizuri kuridhisha watoto. Lakini si ajabu kama hujawaridhisha mambo ambayo ni ya kiungu, hata kutunza mali ambayo utawaridhisha ya dunia hawataweza. Utaacha nyuma mafurukano, mafarakano na shida nyingi. Ndiyo kana mũrĩigu. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, njigua andũ makiuga ndĩ na ka project nĩ kana njuge kaũndũ karĩa ka bata ndĩrenda kũrehe nĩ ũndũ wa andũ aya akũrũ, Angĩkorwo kũrĩ ũndũ wa bata mũtũrĩre waku ũbatiĩ gwĩka na ũbatiĩ gwĩciria, ti ũhoro wa mĩako na mĩgũnda na mburoti na makari, nĩ ũhoro wa ũrĩa ũngĩthondeka cia, tondũ icio nĩcio ũgatiga thutha wathiĩ. Na ũkĩaga gũcithondeka, ona indo iria ciothe ũramatĩte wathiĩ, tiga ũguo ũregete nacio, wathiĩ, tiga ũguo mathĩte nacio, wathiĩ, ũrohĩtie ũthiĩ ũriũke. Ui, wora uge gũkũ nĩ kũrĩa kũrĩ gũkũ. You can run away. No, I'm communicating. Maana kama huku invest kwao, you never instilled value in them. Am I communicating? They will mess about with your inheritance.
Na nyinyi watoto mko ũthũkũme ciaku tigana na cia mũciari. Go and get yours. With all due respect. Si ni vizuri kuambia saa ingine maneno mengine. Tafuta ya. Unajua mtu kama, oh, sasa hii ni watoto kwani napokea. Kama mtu hajatafuta yake, hata hiyo ya kuridhisha watu haona faida yake. Maana kama hajagharimika, hata akiachiwa hiyo, hataona umuhimu yake. Let's go to the book of Malachi. Wacha tusome kitabu cha Malaki. We shall tell who you are. Tutasema wewe ni nani baada ya kuondoka kwako, tutakapoangalia kizazi chako. Na leo naongea mambo fani, eh? Mama Githinji, we shall tell who you are. You shall tell who I was. If at all I will not be there, wakati utaona kizazi. Maana maandiko inasema a good, I think inasema, I don't know it's man, but a good, let me just restate ama ku paraphrase, eh? A good man leaves an inheritance to his children. Oh, hamjui hiyo. Mundu mwega atigaga igai kũrĩ ciana ciake. Tiga ike icio nĩ cia Ũgĩkũyũ, reke tũke Bibilia. Mũndũ mwega atigaga igai kũrĩ ciana cia ciana ciake. Hiyo ndio Biblia. Ciana cia. So in other words, if I may be right, ni kusema mimi sitajulikana kwa sababu ya watoto wangu, lakini kwa sababu ya watoto wangu. Huh? So yeah, that's the Bible. I'm quoting the Bible. It's in Proverbs. Kwa hivyo ni kumaanisha lazima kama mzazi inapofika ni mambo ya the Christian values, ufikirie habari si ya kizazi chako mpaka kizazi kitakachokuja baada ya hiyo yako. I think I'm communicating. Rora mũndũ mũria rĩu wĩciragia ũgatiga kĩ? Mũrorega, ask him, huh? Muulize, unafikiri utaacha nini wewe? Ai. Hamtaki kuulizana? Okay. Habari unanichekelea haya. Okay. Tusome kwenye kitabu cha Malaki 2, the book of, yeah, Malaki 2. I want just to remind you, ama nataka tukumbushe mambo machache honestly. Hata sina mambo mengi sana ama mageni, lakini ni ya muhimu sana. Tukisoma kwenye kitabu cha Malaki, Malaki ni kitabu cha mwisho cha Agano la Kale. Usitafute sana. The last book in the Old Testament. That is the book I'm talking about. Angalia hapo, sasa nimekupea kulu ungekuwa umefika. Aya, I mean, sura yake ni ya sura ya pili. Mimi nitasoma kutoka aya ya 13 hadi 16, aya tatu peke yake. Na mama Job tutasoma kwa sababu ya wazazi. Nitasoma lugha zote tatu, alafu itakuwa sawa. Wewe usome Kikuyu, nisome Kiingereza na Kiswahili, naona nimezifungua. Maandiko inasema, another thing you do, you flood the Lord's altar with tears. Mlikuwa mmefika lakini? Nimeokinyete. Are you there with me? The book of Malachi chapter 2 verses 13 to 16. If you are there, say an amen. Then we are good to go. Another thing you do, you flood the Lord's altar with tears. You weep and wail because he no longer pays attention to your offering, or rather offerings, or accept them with pleasure from your hands. You ask, why? It is because the Lord is acting as the witness between you and the wife of your youth, because you have broken faith with her, though she is your partner, the wife of your marriage covenant. Has not the Lord made them one? In flesh and spirit they are his. And why one? Because he was seeking godly offering. Angalia hapo. Because he was seeking godly offspring. So guard yourself in your heart, or rather guard yourself in your spirit, and Not break faith with the wife of your youth. I hate divorce, says the Lord God of Israel. And I hate a man's covering himself with violence, as well as with his garment, says the Lord Almighty. So guard yourself in your spirit and do not break faith. Tena mnatenda haya nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi na kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabari mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini nyinyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtendea mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. 15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hivyo jihadharini rohoni zenu, mtu awaye yoyote asimtendee mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye ifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Na rĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mwĩkaga.
Mwikaga koguo kwarĩ wa mbere, niĩ ndĩrenda wa kerĩ, ndikwenda wa mbere. Go ahead.
Mũihũgagia kĩgongona gĩakwa na maithori manyu, o mũkĩrĩraga na mũkagirĩka. Tondũ rĩu nĩaregaga kwamũkĩra mahaki na akaga gũkenio nĩ indo iria mũmũrutagĩra. Ningĩ mũũragia atĩrĩ, hihi aregete nĩ ũndũ kĩ? Gĩtũmi nĩ ũndũ Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu mwĩna mũtumia waku ũrĩa wahikirie rĩrĩa warĩ mwanake. Na rĩu nĩũmũrĩrĩire ng'ũũrũ, ũkaga kũhingia kĩĩranĩro gĩaku nake, o na harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu na mũtumia waku ũrĩa kĩruka kĩanyu na mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa. Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũngĩeta gwĩka ũguo mwĩkĩte angĩkorwo atigarĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. Rĩu gũgĩtariĩ atĩa? Hihi nĩ gũgĩtigarĩte mũndũ o na ũmwe wanyu ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhooto, o iria itetigagĩra Ngai? Tondũ ũcio-rĩ, mwĩmenyererei maroho-inĩ manyu, nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio ahikirie e mwanake. Ningĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekũmwĩra atĩrĩ, ndigano ya mũndũ na mũtumia nĩndamĩthũrĩte, o na ngathũũra ũhoro wa kwĩhumba ũhinya taarĩ nguo. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Tondũ ũcio mwĩmenyererei maroho-inĩ manyu, mũtigekanage maũndũ ma ũrĩa ng'ũũrũ.
Ona ũguo noguo arauga ona ũmũthĩ. Ndĩrenda maandĩko mauga atĩ ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita eku ona ũmũthĩ no areka atĩa? Now, this is a very interesting portion of scriptures and I love it. Ina mambo mengi sana. Now, Mungu anapoongea hapa, na saa ingine ni mzuri na mimi kama kuna kitu moyo wangu napenda, ninapenda kueleza neno wazi wazi. I know what I'm saying. Unaona, our God is not just a God of sacrifices, but anaangaliaga anayeleta dhabihu ni nani. Nafikiri nimeeleweka nasema nini. Maana hawa watu wa siku hizo walifikiri dhabihu zao, ndio maandiko inasema, walifikiri dhabihu zao zitapendeza Mungu bila kushughulikia hali zao. Na ndio naona walipofika hapo, Bwana akakataa kupokea dhabihu Sijui mumesoma, sijui mulisoma, na wakawa na matatizo, wakaanza kujiuliza. In fact, maandiko yanasema they wept, walilia. Si ndio maandiko yanasema? Because waliona dhabihu zetu Mungu hazitakabali, Mungu hazipokei. Magongona maitũ Ngai ndakaga atĩa? Ndamũkagĩra, ndamaiyũkagia. So wakiwa kwa hiyo altar wakaanza kulia. But through the prophet Malachi, Mungu ananena, he is answering them. Sababu iliyofanya asipokee dhabihu zao. Hebu nisikizeni as early as now. Family issues are very important. Sikia vile nimesema? Family issues are very important. And we need to be careful what we do because you may miss. Hey, leo niko, eh? You may miss. Unaweza kosa baraka si kwa sababu Mungu ana shida na wewe, lakini kwa sababu wewe hujashughulikia jamii yako, haujaiweka sawasawa, ingawa unakuja kutoa dhabihu. Ngai andũ aya mũthĩ nĩ mwakira mũno. Umai mĩciĩ ũkai kanitha nĩ mũgũcoka twarĩkia service. Yeah, just come here. When we are done with the service, then go back home. Because if you go early as now, you leave me alone. You just leave me here alone. Mtaniacha hapa nikijiongelesha. Toka home kuja church. Mwambia mtu kuja church. Basi. Naeleza maneno kadha wa kadha. And he's talking about the wife of your youth, the covenant, that covenant you made with her. Anasema kile kilifanya, wacha niachane mambo mengi. Kile kilifanya Mungu awaunganishe, na munisikize, and I will say this without fear of contradiction. Hai, umesikia? Without fear of gũtirĩ ũhiki wa mabebe-inĩ na mamaru na ũhiki wa kanitha. Naigua ũrĩa ndauga? Ũhiki nĩ kĩ?
Mama Grace, unajua mtu akifanya ya church ndio anani.
And that's why the Bible is saying God was the witness. Si ninasema? Unajua kwa nini nimesema ni I know why I'm saying that. Kuna watu issues zilitokea kwa ndoa wanasema, "No pastor witũ twekĩraga mahuti-inĩ nĩkĩo mathĩna maingĩ." Mungu anasema the reason as to why he brought you together, sababu ya kuwalete pamoja. Anasema hakuna mtu miongoni mwa hawa watu wa Israeli aliyesalia aliye na ufahamu ni kwa nini Mungu aliwaleta pamoja. The objective ambayo Mungu alikuwa nayo, he was looking for godly offsprings. Mungu alitafuta kizazi ambacho kitamcha nani? Now, kama kizazi chako kitamcha Mungu, you need to work on that. Haya, mtiraiki. Kama kizazi chako kitamcha Mungu, okorwo rũciaro rwaku nĩ rũgũtuĩka rwa gwĩtigĩra Ngai, nĩ wĩra mũndũ ekaga atĩa? Aya, why are you looking at me like that? Are you assimilating what I'm saying? It is not something that is automatic. It's not something that is automatic. And that's why you find, I'm sorry to say that, but I'll also take responsibility. Mtoto anaweza kuwa mtoto wa mchungaji, anaweza kuwa mtoto wa kiongozi wa kanisa, lakini hana maadili. I think I'm communicating. Kwa sababu it is not given ya kwamba maana umeokoka automatically mtoto wako ana kichwa cha Mungu. No. We need to work. Lazima tuwafanyie kazi. I don't know whether you get what I'm saying. Mtoto wako kuja kanisani, usisemage wangu anaenda church sasa huyu ni wa Mungu. Hapana, lazima tufanyie kazi. Watu watoke home wakam church. I normally ask myself these questions, eh? Na hata wewe ujiulize, this is food for the thought. Karibu nikulete mahali nataka nimalize. Hii food for the thought ni kitu ya kufikiri. Just ask yourself these questions with all due respect. Na mimi najiulizaga sana, sana, sana. Na mnielewe, mnielewe na mnitawe. Na leo ndaje kwa jitoe. Usianze kujijazia mambo fulani, lakini nauliza swali.
Wewe watoto wako kama wameokoka wanaendaga church wapi? Jiulize vile nauliza. Ciana icio ciaku ithiaga kanitha kũ? Nĩguo ndona. Ask yourself that question. Ithiaga kanitha kũ? Kũu ithiaga nĩkuo ũngĩenda mathiĩ. Nĩguo ndenda kũu ithiaga nĩkuo wamonetie. There must be something wrong somewhere. And many times what happens, it is because of the way we behave in our families. Vile tunakaa kwa boma zetu. Ninaambia watu, values are caught, they are not taught. Mitugo ti kurutwo, tabia na maadili si kitu ambacho unafundisha mtoto, ni kitu ambacho anaiga. Anaangalia vile unafaa, anafanya. Na ndio unaona as early as mtoto akiwa mdogo, unafaa kwanza kumshughulikia. You nurture that child as early as akiwa mdogo. Let me niwashtue na mtashtuka hii. Mimi ninafanyaga utafiti sana, I'm a researcher and I love doing research. Na ile ninafanya nataka confirmation kwa watu ambao wana experience. Ukienda kwa Waislamu, mama leo tunaongea mambo ya jamii. Mnikubali maneno kidogo natumia. Mama akishika mimba, mnielewe tu. Ama akiwa mjamzito, acha I'm disciplined, so don't say I'm misbehaving. Yeah? Mama akiwa mjamzito, mtu wa kwanza kujua ujauzito wake kulingana na Uislamu ni imam, si mumewe. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, kũringana na Ũithĩramu, mũtumia rĩu mũrenda njuge atĩa? Njuge ũguo agĩa nda, githĩ tiguo kuga na Gĩkũyũ? Mũndũ ũrĩa, okay, mĩtugo itũ rĩ, mũtumia eraga ũ? Mũhiki ũteng'eraga kwĩra mũthuri. Ũithĩramu ti mũthuri wĩragwo, nĩ imam, reke ndĩmwĩte mũhunjia wao. Na he itũmi na ti yake mũnyite wega, no no nginya eke atĩa nĩgetha nda ĩyo yanjie kwarĩrio iũndũ as early as then. Igua nĩ mwamaka. Ũcio nĩwe wĩraga mũthuri ĩ nĩũĩ mũkaguo ahana. Yeah, nĩgetha anjie kũmĩarĩria because already what you are carrying, kĩrĩa ũkuĩte nĩ kĩndũ kĩmwe, is a living being. And in counseling tunasema ukiwa na stress that's why there are people who give birth to stressed children. Maana hawajielewi wakati wanapitia ujauzito, ni mambo gani anapitia. Mtoto anazaliwa, mtoto ako na mashida, si mashida yake, ni ile aliletewa na mzaa. So na kecha pili niingize ingine tena mzito, wakati atajifungua, mtu wa kwanza kuambia si mzee tena, ni huyo imamu. Na sababu ni hizi, there is power kwa yale maneno inasemagwa kwake. Kuna mambo ataambiwa, ataambiwa.
Acha niache hiyo, msiseme sitataja mtu hapa kwa sababu zake.
Kuna mambo ataambiwa, na yale maneno anaanza mapema, yanaingia ndani yake. Nyinyi ni wasomi, ukitaka kutengeneza, wasomi wanasemaga ukitaka kutengeneza kitu kinatengeneza kikuwa kichanga. That's why they say you cannot teach an old dog new tricks. Why? But when that dog is young, you can teach. Yeah. Are you there in the house? Yes. What are you doing? What have you, okay. What are you doing with your sibling? Okay. What are you doing with your children? What are you doing with them? It's very important. Na kama kuna mambo tunafaa kufanya na twende gharama ni kuinvest kwao. That's what I'm saying. Si Bwana Yesu asifiwe. Tajũrĩria ũngĩ ciana. In fact, it's amazing. Na hii tabia hii utalia peke yako usiniletee. Kuna watu fani, si watoto wamefunga. Anajua mtoto wake amefunga, lakini leo ndio amerelax. Amempea majukumu yote ya nyumba. Kauga wa wapo hiyo uthambie indo, ũhate nyũmba, nawe ng'ania kama anakaina ploti ya pale juu, nawe ng'ania ũhingũrĩre mbũri, kora ihũnie. We wathi kanitha ũkaigua ũhoro tondũ nĩwe wĩna bata roho gũkĩra cia. Ha, ũkarĩra wĩ wika ndũkananjĩte. Kiuga pastor, ciana ciakwa nĩ ciathũkire, anga ciakorirwo nĩ ndaimono. You really contributed toward that. Ai, Ndio kana nini nini. Asipokuwa ni mambo imebadilika, na nasemaga hii, asipokuwa ni mambo imebadilika leo hii, maana mambo imebadilika. When we were growing, tulipokuwa tukifanya nini, wazazi wakitulea, failing to go to church, kukosa kwenda church, hey, hey, huko utakula mpaka chakula. Yeah, we would sleep hungry. We slept, tulilala njaa. Na kwanza si njaa, mtu alichapwa na mendete ũguo nyina wake kwa icagi mendete ũguo ĩ mahũraga mũndũ makaigua kĩboko ti kĩega makarĩa na kĩ kwaga gũthiĩ kanitha ũrarĩo na magego. Hakuna kitu kingine amefanya kukosa kwenda. I'm a product of that. Ama na wacha wa sasa. Unajua saa ingine okay, mambo mengine tunasemaga ili hao watoto wetu na watoto ambao tumezaa, nitumie maneno hayo, waelewe kuna mambo tumepitia. Miaka hiyo hatukuwa na mavazi ya kwenda kanisa, tulienda na ka uniform ka shule, na ukitoka Sunday school ndio unaenda kukaosha na Monday kanaenda. Sasa waleo mpaka wana nguo nyingi mpaka anashinda ni gani atavaa akienda church. Hebu niulizie mtu kwanza, I wish wazazi wachanga wachanga nikiwaongoza hao wachanga wale. Hebu muulize ciana ciaku ciĩkũ citigire kũ? Inyuĩ mwĩna twana tũtorie ciku onoko we mũrie okorwo ndarĩ na okorwo nĩ agima mũtamũnjũrie ũcio ciana ciaku where are your children? Watoto wako wako wapi? Where are your children? Na wako wapi sahi? Wako wapi? Where are they? Ya watoto wako, where are your children? Mwingine alioacha home, screen ile kubwa, waona cartoons and all that. The things you are instilling in those kids. Hey, hey. Ukitaka kujua mambo, tafuteni Mama Sami. Teacher Mama Sami, sijui kama ako darasa, Teacher Mama Sami. Angali, tafuteni Teacher Mama Prosper, tafuteni Teacher Mama Radifa. Hao ndio wanajua watoto wanasema mambo ingine mpaka wewe hujui na nini wanafanya nyumbani. Maana wewe huna time na wao. If he comes to Kagoto, can he find a godly? Anaweza pata kizazi ambacho ni kinamcha nani? And this is something we need to do. We need to work on nini kitu tunafanyia kazi. You need to work on it. Mimi kama kuna kitu najua Sunday nakuwa nimejipanga. Ile yote naitishwa napeana. Lazima niwaoneshe church. Yote ninapeana. Regardless ninapeana. Na najaribu kupeana the best. Because vile unalea huyo mtoto ndivyo anakuwa na anashika hivi. Na ndio na challenge wazazi. Kwanza sisi wachanga watoto. Unakuta mtu amenunulia mtoto, nasema this is very interesting. Ananunulia mtoto pop, inaitwa lollipop, lollipop, ni 10 bob. Alafu anampea kobole ya sadaka. Sasa mtoto anajua huyu Mungu wa mama. Hakuna hata hii lollipop ni habari kuliko Mungu. Na hata ufuatilia hapa alitoa. And of late I want to communicate this. Watoto wetu Mungu awape neema. Kwanza mnaona watu the vendors wanauza hapa nje nje. Wanaendaga huko wanachomoka wanaenda kununua vitu. Kama amempea 20 bob, fuatilia. Athiaga akagũra ikũmi, akarehe sadaka ke ikũmi. Do you follow ile kitu mtoto amefanya kanisani? Do you follow hata mwalimu alimfundisha nini? Do you follow aliandika? Hata mtoto anajua kusoma and you cannot hata jibidisha kumtafutia kabibilia ndage nayo hata anasoma darasa. Unafuataka huyo mtoto alifundishwa nini? Wazazi mko?
Okay. Children dedication is just for three reasons. One, kitu no, I'm done. Dakika tatu. Mimi mambo yangu leo ninaongea tu, hata sina mahubiri mengi, ninawakumbusha tu. Kitu kimoja ambacho lazima tuelewe, tunapopokea watoto, kwa nini tuna ibada ya kupokea watoto? Kitu cha kwanza, na niliwafundisha, tukumbushane. Why do we bring our church for dedication? One? Huh? One? Hiyo naona ndio mlishika. Protection. Aprotectiwa nini? Tunaleta watoto kanisani ibada kama hii kwa mambo matatu. Moja, blessings. Blessings. The second one, protection. And the third one, impartation. Hebu ziandike chini. This is a, kwa nini tunaleta watoto kanisani? Kwa nini tuna ibada kama hii leo? It's a very important service. Kwa sababu tatu. Moja, tunaleta watoto kanisani wabarikiwe. To be blessed. Wabarikiwe. Maana hata ukisoma Biblia, watu walipeleka watoto kwa Yesu wafanye nini? Wabarikiwe. So mtoto unapomleta hapa, tunambariki. Maana hata huyo mtoto anahitaji baraka za Mungu. Tunambariki, Mungu amshughulikie kiafya, amshughulikie, ampe neema ya masomo na mambo kama hayo. Ya pili ni protection, agitĩrwo. Yake atia? Na hapo kuna mambo mengi sina muda wa kusema. Protection ni muhimu sana, maana tuelewe ya kwamba huyu mtoto pamoja na baraka anahitaji kuhifadhiwa. Na hapa kuna kitu huwa ninasema, protection does not just mean that covering. It has some deeper things. Ina mambo ya kidani kiasi. Kwa mfano, wakati unaleta mtoto wako, ni vizuri tunamwombea Mungu neema ya kuprotektiwa kutokana na mambo fulani. Moja, genetical issues. Do you know what I mean by genetical? Genetical ni inheritary issues. Mambo ya kurithishwa, mambo ya kurithi, mambo ya kufanya nini? Maũndũ ma kũgaithio. We call them genetical issues. Genetical ni maũndũ marĩa mũndũ aciaragwo na. Hiyo ni moja, nitataja ingine. Can I explain what I'm saying? Unaweza kuta kwanza hii ni muhimu sana. We andũ aya Agĩkũyũ aya tondũ nĩo aingĩ gũkũ. Mwana rĩ eragwo atũkĩtie mũtugo maũndũ-inĩ mega kana moru? Mwana akĩona kana nĩ atuĩkire kamũrebi, mũndũ oigaga ũyũ rĩ no atuĩka wa Ngai mũno, ũcio nderagwo atũkĩtie mũtugo. Am I communicating? Mwana arema naongea na mama wang'eng'ana nake wone ũrĩa njuĩrĩ nĩ ĩkĩrire ũguo. Ah! Ũyũ ndũĩ atũkirie. Oh. Atũkirie mũtugo wĩkũ? Nawe nĩwe nyina nĩwe wĩ kwa Ngai. Kaĩ atangĩtũkia Jesu? Tondũ nĩkuo wamũrehi. Na hii ni muhimu sana, muhimu sana, maana tunahitaji watoto wetu tuwaonyeshe na tuwaongoze katika njia za kimungu. Kwa hivyo kama ni mambo ya koo nitumie nambari zetu, lazima mengine tuwaombee waondoke kabisa kabisa kabisa. I know what I'm saying. Hata si lazima, wacha niwafundishe, hata si lazima kama tunaelewa tunafanya nini, si lazima ati tondu kwa nyondo ni asthmatic no nginya ũciare mũndũ asthmatic. Ngai ndangĩhona ni asthmatic. Bas, rehe mwana ũkũ tũmũigĩrĩre moko tũkũme ndeto cia asthma, mwana survive wega. Those are genetic issues because sio ni kuhifadhiwa, we need that protection. Ahifadhiwe kwa mambo aina fulani. Na mambo ingine ndio unakutaka ukifuatilia, unakuta hiyo ni mambo ya damu, ni mambo ya damu, si ndio unasema it's in the blood, iko kwa damu.
Story. Niache hiyo story. Sitaki story mingi leo, nawakumbusha tu. Kuja tukaangalia. Mimi siamini hii maneno watu wanaamini. Mimi kuna mambo mengine mimi siamini. Mimi naamini hivi, kama niko connected na Mungu, lazima mambo ya Mungu yashughulikie jamii. Lazima. Lazima. Achana mambo ya kwenu. Lazima. Lazima. And we need to prove ourselves different from others. Wacha wakikuongelea wanasema na huyo kihono kyake ni kimuteithie, imemsaidia hata watoto wake. Tangaga arĩa matuĩtwo ngoro othe matuĩtwo ng'ania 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 na warũmĩra mũtũrĩre wao nĩ andũ a vituko, waku agakoragwo ndarĩ vituko, makauga no kaĩ wagania witũ nĩ amũri. Alijitenga si kwa sababu ya kitu kingine, maana ulijua sababu ya kumleta kwa Mungu. That's what I'm communicating. Alafu ya tatu, unajua sitaki kukaa hapo. Na hii ninapofundisha protection, kuna kitu nailetaka sana. Napenda kutumia example ya familia ya Abraham. Hiyo napendaka sana, wale wanajua. Napendaka sana familia ya Abraham. Abraham, tunawakumbushe maana sina time ya kusoma maandiko sana. Abraham alioa nani? Sara. Kukawa na njaa kwao. Wakaenda wapi? Sasa shida, kama usomaji maandiko utapotea. Wakaenda wapi? Misri. Walipoenda huko, kwa sababu ya kumwogopa mfalme, alisema Sara ni nani? Na mnamaliza mzuri, asante. Ilikuwa ukweli ama uongo? Good. Wakazaa kijana aliyeitwa Isaka. Isaka akamuoa Rebeka. Reke ndĩmũtangathĩre tene. Kĩu wekire ũkĩhitha no gĩgacomoka handũ mũtũrĩre wa ciana. Kĩangwĩre tene. Tene nĩ tene. Kĩu wekire ũkĩhitha na ndwagĩcugurikĩire no gĩgacomoka mũtwe-inĩ wa ciana. Rĩu ũngĩkona ciana igĩka kĩũndũ, ndũkambe gũcikũma na gũciĩta maũndũ macio ũciĩtaga. Wĩyũrie atĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndekire gĩacomoka ĩ? Kana nĩkĩĩ gĩekĩka? What you did behind. Unajua kuna mambo tunafanya behind the curtain, eh? Hiyo ulifanya unasema hakuna mtu alijua. It shall be repeated in your generation. So start working on it as early as now. Na mmoja ni mrahorera no ndakĩmũhe ũhoro. Isaka alipooa Rebeka wakajipata Misri kwa sababu ya shida kama hiyo. Alisema Rebeka ni nani? Na mnajibu mzuri, asanteni sana. Akasema ni dada. Nĩguo ithe augĩte. No mũthamaki arora kamũikarĩre akĩona gaka ti ka mũndũ na sister. Isaka alilipia hiyo, maana naye alipozaa watoto si alidanganya, arĩhire maũndũ marĩa atĩa. So this is a seed that generates, ni mbegu ambayo inaendelea kuota. Na mimi kulingana na udadisi wangu wa Biblia, maana napenda kusoma, yule alishughulikia mambo hayo, lakini Biblia haijasema, lakini mimi nafanya study zangu. Mambo hayo yalifika mwisho wakati wa Yusufu, katika jamii ya Yusufu. Na hiyo ni kizazi cha ngapi kutoka kwa Abraham? Si ni kama cha nne? Yes, ama cha tatu huko. Ciana cia ciana cia. Na hii tumesema, ngoja niwalete. Tulisema mtu mzuri ataacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Ibrahimu korwo nĩokĩrire na makore Jacob na Esau, angĩaugire mbĩrĩra ĩhingũke acoke. Kana tima? Tondũ kĩrĩa ahandire gĩakũrire na gĩkĩgethwo na njĩra nene gĩakinya kũrĩ ũ? Kũrĩ ciana ici. Mahenirie ithe, literally baba yake. Na alidanganywa na njia mingi sana. Alidanganywa, huyu mwanaume alidanganywa. Kana sio gũthiaga? Kufanya nini? Ni kama kurithisha ama to impart is to give a portion of what you have, eh? Si ndio hiyo? Kuimpart ni kama Kueneza, wacha nikwambie, kueneza ulicho nacho. Na hii nasemaga na nitarudia na mnishike na mnielewe vizuri. Hapana pelekaga watoto yako kuombewaombewa na kila mhubiri barabarani. Kila injili ikija unasema, oh, mwana wako ni mle ndamutwarira ng'ania. Ataridhishwa na kile huyo mchungaji alicho nacho. Sasa tunataka watoto tuwaridhishe at least kaũngai manjie gũkaga yote manjie gũkanyua rĩu tene. So tũmarehaga nĩgetha mahoerwo rĩ, tũmagaithie kĩhonoko gĩkĩ manyue maikaraga nakĩo. Sawa, hii yote hata sijasoma maandiko, I'm just saying things nikiendaenda, lakini ya muhimu sana sana. Si nimewakumbusha, ilikuwa makumbusho tu. Mimi nataka kuombea watoto, hakuna mambo, si ni makumbusho. Unaona hata kwa Deuteronomy hakuna mambo mingi, waletei marefu, ni summary. Hata mimi nataka kuwakumbusha. But ask yourself this question. What have you invested in your children? Education is equally important. Lakini wokovu ama maisha, maadili ya Ukristo ni ya muhimu zaidi. Maana hawezi tunza haya mengine yote kama hana nani? Hana hiyo. Haya basi. Walio na watoto wasimame basi tuombee watoto. Mimi hata leo nilikuwa tunawakumbusha. Mtoto analetwa hapa kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya protection, kuhifadhiwa, na ya tatu kuridhishwa, impartation. Mambo haya matatu ni muhimu sana. Kuna watu wana watoto wanataka waombewe. We, si mliandikisha watu? Leaders, do you have those lists? Bas, si mlete tuombee watoto. In the next few minutes I will be done. Haya, leteni watoto na mkumbuke maagizo yangu. Maagizo matatu manne. Ya kwanza, lazima uwe wewe umeokoka. Agizo la pili, lazima uwe mshirika wa kanisa hili. Sio ndio? That's the qualification. Lazima mzazi wa huyu mtoto awe ameokoka, either mama au baba, sina shida, one of the parents lazima awe ameokoka. Hiyo ni moja. Ya pili, lazima awe mshirika wa kanisa hili, na hiyo ni muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Mtu asitoke tu kwa plot aniletee mtoto, hiyo sitapokea. Lazima awe mshirika wa kanisa gani? Kanisa hili. Hiyo ni muhimu sana. Tuwaombee, tuwabariki kwa jina la Yesu. Ninaongea haya ili watu walete watoto. Kama wako darasani mwachukue, mwalete, maana hizi kupokea watoto ndio tufanye mbio mbio. Hawa mama nataka tu wadhibitishe mambo yote iko sawa. Ya. Kama kuna issues nitakuuliza. Yeah. Simon, come over. You normally hold the mic for us because we want to do very soon. Na msiende, hii ni part ya service. Tunaifanya dakika chache alafu tumalize service. So nyinyi msiondoke. Unajua tunaombea watoto, unakuta kanisa watu wameenda, ni kama ibada ilifanya nini? Haijaisha. So tunaombea watoto na ndio inakuwa ibada ya kupokea watoto. Alafu tunamaliza. Maana nataka wewe ubaki hapo. Haya. Patiana watoto kuja baba nini twende hapo, mimi nataka mtusaidie kuombea hapo. Eh? Na nyinyi mna Tunaomba. Bwana mtakatifu na Mungu wa mbingu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa sababu ya ibada hii ya kupokea watoto. Asante kwa vipaji hivi ambavyo Bwana umekabidhi wazazi hawa. Kama watumishi wako tunawapokea leo, maana wameletwa kwetu, tukitangaza neno la baraka juu ya maisha yao, tukiomba Bwana kwamba kutoka leo wakatamani kuishi kanisani, Wakatamani wokovu huu kwa jina la Yesu. Tunawatangazia wanapoendelea kuota Bwana, ukawapa afya, ukawapa neema ya malezi kwa jina la Yesu. Tunawabariki kama watumishi wako, tunawaombea hata Bwana ukawatenganisha na mambo yako na mali zao katika jina la Yesu. Madhaifu ambayo hupata watoto leo tunawatenganisha na madhaifu hayo. Tunaamini Bwana utawapa kibali katika jina la Yesu. Wakakuwa katika hali ya kupendeza, wakawa baraka kwa wazazi, wakapata kibali kwa wanadamu na mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba matatizo ambayo hupata watoto wengine wanakuwa na ulemavu wa aina fulani, hawa tunawaombea baraka na uhifadhi katika jina la Yesu. Tunawaachilia kwako tukiamini pia utawapa wazazi hawa neema ya kuwalea na kuelekeza katika njia zako, maana hivyo ndivyo Bwana umetuagiza. Tunawabariki na kuachia kwako leo tukiamini Bwana umesikia. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tuomba na kuamini.
Baraka zako ziwe na mimi, ulinzi wako uwe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, huruma zako ziwe na mimi, huruma zako ziwe na mimi, kwa mkono wako,
Mungu mtakatifu, wewe uliyeinuliwa zaidi ya Mungu yote, asante Bwana, ni kwa sababu ya watoto hawa. Ewe Mungu, tunataka kuwaweka wakfu mbele zako, ewe Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Tunawaombea baraka zako, ewe Mungu mtakatifu, wanapoota Bwana, wakaote wakikucha, ewe Mungu, wakijua na wewe katika jina la Yesu. Tunataka kuwatenga na roho wa anasa na dhambi katika maisha yao kwa jina la Yesu. Tunawaleta kwako ewe Mungu mtakatifu, na ili Bwana ukawapiganie katika maisha yao katika jina la Yesu. Mahitaji yao ya kila siku ewe Mungu kashughulikie kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunakuinua Bwana na tunakuaminia maisha yao ya kuwa Bwana utawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Tunapinga kila hila za yule muovu ewe Mungu kinyume na watoto hawa kwa jina la Yesu. Tunawaleta kwako ewe Mungu, ukawapiganie ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu utafanya hivyo, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tuomba na kushukuru.
ulinzi wako uwe na mimi, baraka zako ziwe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na mimi,
Baba wetu na Mungu wetu, twainua watoto hawa kwako kwa jina la Yesu. Wameletwa kwetu kama watumishi, tumewapokea leo. Bwana, twatangaza baraka juu ya maisha yao, twatangaza neema ya malezi kwa jina la Yesu. Na maana Bwana wewe ni mwaminifu, siku ya leo twaomba wakapokea roho ya wokovu, ili wanapoendelea katika maisha wakatamani kanisa, wakatamani wokovu katika jina la Yesu. Wokovu huu Bwana ukawa kipaji, ukawa sehemu yao, ili Bwana wakaishi kwako daima siku zao. Tunaomba pia Bwana ukawatenganisha na mambo yako na mali zao na mambo ambayo huandama wanadamu. Bwana wa mbingu, tunawaombea neema ya kipekee katika jina la Yesu. Ukawapa afya, ukawapa mawazo yaliyotimamu, ukawaokoa na ulemavu na kasoro zozote zile katika jina la Yesu. Tunawabariki mbele zako, tuwaadhimisha wokovu huu, tuamini Bwana utawashughulikia. Pia wazazi ukawapa neema ya malezi, wakawaelekeza katika njia zako kwa neema ambayo Bwana utawapa. Tunawabariki kwako na kuachilia kwako, tukiamini Bwana umesikia. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tuomba na kuamini.
kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, Baraka zako ziwe na mimi, huruma zako ziwe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Bwana, baraka zako ziwe na mimi, baraka zako.
Mungu mtakatifu, mara tena twaja mbele ya kiti chako cha enzi. Asante Bwana, ni kwa sababu ya kipaji hichi cha watoto hawa, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kutangaza watoto hawa wamebarikiwa, ewe Mungu. Tuombea neema yako ikatande juu ya maisha yao, wakaangaziwe na jua la neema, ewe Mungu, katika maisha usoni, kwa jina la Yesu. Asante ewe Mungu, ni kwa sababu ya vipawa hizi, ewe Mungu, kwa sababu utawasaidia kuota katika njia ya uungu wakikucha, ewe Mungu, kwa jina la Yesu. Tuombea shauku yako, ewe Mungu, katika maisha yao kwa jina la Yesu. Tuombea neema ya ulezi hata katika wazazi wao katika jina la Yesu. Tuomba wema na fadhili zikawafuate katika maisha yao usoni kwa jina la Yesu. Tukataa hila zote na nguvu zote za giza kinyume na watoto hawa kwa jina la Yesu. Twatangaza wamebarikiwa, ewe Mungu, tangia sasa na kuendelea, ewe Mungu, wataitwa taifa lako, ewe Mungu. Twawaombea katika ukuu na their destiny in the name of Jesus. Bwana, ukawapiganie, ukawasaidie, ukawaongoze katika jina la Yesu. Twaomba wazazi wao wasipungukiwe katika hali ya malezi katika jina la Yesu. Baraka zako zikawa juu yao in the name of the Lord. Na ni katika jina la Baba na la Roho na la Mwana twaomba na kuamini.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, nachotaka Baba.
Asante Bwana kwa sababu ya ibada hii ya kupokea watoto. Asante kwa sababu tumeamini Bwana umewashughulikia. Asante kwa sababu ya watoto hawa ambao ni mbele zako. Pia tunawekea mikono ya baraka kwa jina la Yesu. Tunaomba leo Bwana kwamba ukawaneemesha katika maisha ya kila siku. Bwana ukawatunza, ukawalinda, ukawafadhili kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu tunaamini katika maisha yao Bwana utawaelekeza, watatamani wokovu, wataishi kwako daima. Tunaomba Bwana ukawashughulikia katika masuala ya jamii na mbali zao, ili Bwana ukawatenganisha na yote ambayo ingewaandama kwa jina la Yesu. Tunatangaza baraka na msaada juu ya maisha yao. Bwana ukawapa kibali mbele za wanadamu katika jina la Yesu. Tunawabariki na kuachilia mbele zako, tukitangaza afya, tukitangaza ulinzi juu ya maisha yao. Ukawaelekeza kwa uaminifu wako, maana wewe Bwana ni mwaminifu katika jina la Yesu. Tunawabariki na kuachilia kwako, tukiamini Bwana umewashughulikia, umewabariki na umewatenda mema. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Sawa. Amen. Good. Okay. Sasa shida watoto, si watoto ni wale wale tu. Mbona tulinge mareciria kwina kiundu. No, it's okay. All right, good. Mimi sina lingine, nimafikiri nimefanya hiyo na ilibidi tu yafanye na ni muhimu sana. Na.